Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Unajua tupo katika mshike mshike kuhusiana na tetesi mbalimbali za ligi kuu soka Tanzania bara, hususan baadhi ya wachezaji wakihusishwa kuingia kwenye ligi yetu na wengine kutoka katika vilabu pendwa nchini ambavyo vinajumuisha jumla ya timu 16 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, na watu wamekuwa wakiitolea macho zaidi klabu za Simba, Young Africans, Azam na hizi timu ambazo zinaibuka hivi sasa kama Singida United ambayo mapema juzi tumeshuhudia akifukuza kocha wake. Tuanzie na Young Africans ambapo kumekuwa na tetesi kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wamehusishwa sana kujiunga na timu hiyo dirisha hili. Mwenzangu ni Mbanga na nyuma kamera ni naye Kashmiri. Bwana Mbanga, siku za hivi karibuni kumekuwa na tetesi zikihusishwa na Simon Msuva kujiunga na Young Africans. Msuva ambaye amekuwa na misimu bora sana alivyokuwa Young Africans na watu wengi wanakumbuka tuzo yake ile ya kiatu cha dhahabu. Wewe pengine unatazamaje Msuva na pengine faida ya Young Africans endapo Simon Msuva akijiunga na timu hiyo ya wananchi?
Cha kwanza, kama Yanga wakabahatika kuhakikisha kweli wanaiokota saini ya Simon Msuva, itakuwa ni nzuri sana kwao, manake na hapo inabidi waombee arudi kwenye ubora ule ule, tusije tukaona yale ambayo yalikuta kwa watu wachezaji wa nyuma kama kina Makambo, ambao wanarudisha mchezaji wa nyuma ukitegemea, ukiexpect kwamba itakuja ile ile fomu ya zamani. Sasa kwa Msuva inabidi waombee isiwe hivyo kama ilichopita kwa Makambo. Kwa hiyo Msuva kama akija akawa na impact kama ile ya kipindi cha nyuma, na kwa sasa Yanga inavyocheza na nguvu anazotumia Msuva. Unajua Msuva ni mchezaji mmoja mwenye kasi, ana nguvu na ana uwezo mkubwa sana wa kumalizia. Kwa hiyo kitu ambacho kinakosekana Yanga ni kweli winga ya kulia ya upande wake imefifia kidogo, ambao huku kuna Jisu Moloko. Sasa ongezeko la mtu kama Msuva, kuna kitu kitakuja kuongezeka kwenye timu. Na moja ya mapungufu Mwalimu Gamondi aliyoyaongelea, moja wapo nilikuwa ni winga ya kulia. Sasa na kama watabahatisha kumpata Msuva katika dirisha hili, na uzuri Msuva hajashiriki mashindano ya kimataifa, kwa hiyo at least itakuwa ni favor kwao, wataweza kumtumia hadi kimataifa. Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji kama Msuva, atakuongezea idadi ya namba za magoli kwenye mchezo, atakuongezea uhatari wako katika kushambulia. Sasa Msuva kwa Yanga wakibahatisha kumpata, atakuwa kweli wameokota dodo. Yani kwa aina yake ya uchezaji, maanake ana kasi, ndo kitu ambacho Gamondi anapenda. Nguvu muda wote, timu tunakaba wote, tunarudi wote, hizo ndo sifa za Msuva, naye anajitoa sana kwenye timu. Sasa watakapomuotea Msuva watakuwa katika hali nzuri sana.
Young Africans wamekuwa wakipata shida sana katika safu ya ushambuliaji na hilo halifichiki, kila mtu amekuwa akiliona. Mpira ni mchezo wa wazi na watu wanaona hayo mapungufu. Na Msuva anaondoka Young Africans, mimi nilikuwepo pale siku hiyo Mlimani City pale Simon Msuva akikabidhiwa kiatu chake cha dhahabu 2017 ile akiwa na jumla magoli 14 kwa wakati ule kwenye msimamo wa ligi, top score pale alikuwa akishika nafasi ya kwanza na kuondoka na kiatu hicho cha dhahabu. Msuva ambaye ameenda Uarabuni amefanya vitu vikubwa, lakini siku za hivi karibuni amekosa michezo mingi sana. Tumeshuhudia Msuva alikuwa nje ya kikosi kwa muda fulani akiwa na matatizo na timu fulani hivi huko alipokuwa Wydad, lakini pia tumemwona Msuva huyu ambaye amekaa nje kwa muda mrefu licha ya kuwa anaaminiwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania akipata nafasi, na amekuwa na mwendelezo mzuri wa kupata magoli licha ya kuwa alikuwa nje kwa muda na hata alipoenda.
Wydad.
Je, unaamini Msuva huyu kwa njaa waliokuwa nayo Young Africans wanahitaji mtu ambaye akiingia huenda akaleta matokeo chanya zaidi, mtu ambaye hawatohitaji kukaa muda mrefu nje ili kugain fitness? Unadhani kwa Msuva anayo nafasi hiyo ya kuingia na kuendana na mfumo moja kwa moja na kuwapatia matunda Young Africans?
Kwa aina ya winga waliokuwa nazo Yanga kwa sasa, Msuva anahitajika sana. Hakuna winga mwenye quality ya yule jamaa. Kwa hiyo unaposema yani msaada wa Msuva kwa Yanga utakuwa ni mkubwa sana, especially kimataifa. Manake timu ilikuwa inadorola, yani unakuta wanaopambana ni wale viungo tu washambuliaji, ukimtoa Pacome, Aziz Ki, Max Nzengeli, yale ndo magoli yanakopatikana. Sasa unapomwongeza mtu kama Msuva, kwa hiyo unaongeza sehemu nyingine ambayo uwezekano kupata magoli yapo. Ni aina ya mawinga ambao hata Mwalimu Gamondi anawataka. Na mimi naamini Msuva atakuja Kubadilisha upepo wake ambao uko kinachomwendelea Uarabuni sio mzuri baada ya kuvunjwa mkataba, na imani atakuja kuiendeleza career yake hapa vizuri kwa timu ya Yanga.
Watu wamekuwa na mitazamo tofauti, wanaamini mchezaji kwa kariba ya Msuva akiwa ameshafanikiwa kwenda nje ya nchi na ukachezea timu kubwa, ukirudi nchini watu wanaona kama vile umeshuka kiwango hivi, na pengine thamani inashuka. Kwa timu zetu hizi unadhani tayari zimeshafika kwenye ubora wa kulinganisha na timu kubwa kama Al Ahly, Wydad, ambapo mchezaji wa kimataifa wa Tanzania hata akirudi nchini na kuzitumikia hizo timu watu wanaweza kaona kwamba sio kwamba kiwango kimeshuka?
Kwa Msuva mimi nahisi wengi ambacho kinafanya warudi, achana na ambao wanafeli kwa ajili ya mazingira au kuadapt kule ilipo nje kulivyo, ila kwa Msuva mimi nahisi issue ni umri. Umri wake kweli umeenda. Sasa hivi soko lake kwa umri wake kusema apate soko Ulaya au wapi inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kama Uarabuni wamemtoa kwa kushinda tu kufunga kwa nini, ila kwa uwezo wake ligi ya Tanzania na timu kama Yanga ana msaada mkubwa sana kwa design ya uwezo wake. Sasa kwake sio kufeli. Yaani watu wanaweza kupasema kama kufeli, unaweza kudefine kama kufeli, ila kwa mimi naona sio kufeli. Anaweza akaja kafufua career yake akaperform vizuri Yanga na sila akawa anaendelea kula mikataba minono na hiyo hiyo klabu yake Yanga, japokuwa inaweza isifike kama kule Uarabuni alipokuwa anapata, ila kwa Msuva bado kuna mchezaji na ndo maana hata kipindi hicho wana timu alikuwa yeye ndo anaibeba timu ya taifa na mpaka juzi kwenye mechi ya Kilimanjaro Stars dhidi ya Zanzibar Heroes unaona Msuva ndo kapteni wa kikosi pamoja na nini, katoa Uarabuni kavunjiwa mkataba, ila huku kwenye timu ya taifa bado anaonekana ni lulu kwenye timu. Kwa hiyo addition ya Msuva ikitokea kwenye kikosi cha Yanga, Yanga atakuja kuwa sana hatari kwenye ligi, atawasumbua sana watu kwenye ligi. Na imani kwa mwenendo huu kama watazidi kufanya sajili nzuri hivi, kuongeza sehemu kuna mapungufu kwenye kikosi chao, ubingwa anaweza kautetea.
Lakini kwa Young Africans hawahitaji mchezaji, kwa mtazamo wangu, hawahitaji mchezaji ambaye atakuja kwa ajili ya kuwasaidia kwenye ligi kuu, kwa sababu tayari tunafahamu wamesha dominance kwenye ligi kuu, na haina shaka kwenye ufungaji matakwimu yanaonyesha Aziz Ki na magoli takriban 10 kama sijakosea. Kuna wachezaji pale kwenye top 10 au top 5 Young Africans wapo kwa magoli mengi tu kwenye msimamo wa ligi kuu, wamekuwa wakifanya vizuri pia kwa misimu miwili sasa, unaelekea watatu. Young Africans kiu yao ni kuhakikisha wanafanya vizuri kimataifa na pengine kusimika ufalme kama walivyofanikiwa Simba Sports Club kwenye michuano ya kimataifa. Unadhani Simon Msuva kimataifa anaweza akawa na mchango mkubwa kwa sababu leo hii watu wanamuimba Fiston Mayele, lakini hawazungumzii Mayele kwa maana ya ligi kuu, kwa sababu Young Africans ligi kuu kwao ni jambo la kawaida sasa.
Addition ya Msuva kwa Yanga sio kutegemea ligi tu. Msuva ana uwezo kuibeba sana Yanga kimataifa kwa sababu kile kikosi cha Yanga kinakosa winga wa kariba ya Msuva. Quality ya Msuva ni kubwa sana compare na kina Morocco, compare na kina Nkane na winga zote ambazo ziko Yanga pale. Kwa hiyo mimi nachoamini Msuva hata klabu bingwa hizo mechi inayofuatia na CR Belouizdad na mechi na Al Ahly lazima atakuja kuwapa kitu wananchi. Yaani kuna makali ataongezeka mbele. Japokuwa timu ya Yanga inaonekana tatizo kubwa ni pale kwa striker namba 9. Ila addition ya winga inasaidia sana kwa sababu ni moja madhaifu ambayo mwalimu Gamondi alipeleka vielelezo vyote kwa uongozi kwamba kuna eneo hili na hili, manake alitaja kiungo namba 6 mwingine wa kusaidiana na Khalid Aucho, akataja winga, akataja na namba 9. Kwa hiyo kwa dirisha hili yeye ana expect hayo maeneo matatu kuboresha kwa ajili ya klabu bingwa pamoja na ligi kuu. Ila Yanga anaposajili wachezaji aidha wa kimataifa au wa ndani, lazima aangalie kama mchezaji huyo ametoka kushiriki klabu bingwa. Kama ametoka kushiriki klabu bingwa, itakuwa ni ngumu huyo huyo kuanza kumtumia kwenye klabu bingwa tena kwa sababu alishatumikia. Kwa hiyo kama Msuva ametoka JS Kabylie ya Algeria, ile haikushiriki michuano ya kimataifa kwa msimu huu. Kwa hiyo msimu uliopita walishiriki, ila msimu huu hawakushiriki. Kwa hiyo that means Msuva atahusika kwenye michuano ya kimataifa. Ni addition moja ya nguvu sana kwenye kikosi cha Yanga.
Okay.
Nikukatisha kidogo, nafahamu mara mwisho kulikuwa kuna tetesi za Simba Sports Club kuhusishwa kumhitaji Simon Msuva dirisha lililopita, dirisha kubwa. Unadhani Simba kama ni tetesi ambazo zilikuwa zina ukweli ndani yake, unadhani Simba Sports Club wameshindwa kitu gani kumchukua Msuva mpaka hivi sasa Young Africans akipewa nafasi kubwa kwenda kumnyaka mshambuliaji huyu?
Kwa kipindi kile ilikuwa ni kweli Simba alikuwa na uhitaji naye, Yanga alikuwa na uhitaji naye, ila wote walimshindwa. Kwa sababu gani? Dau alolitaja ilikuwa ni kubwa. Thamani yake kipindi kile ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko sasa hivi ambako walitoka kuvunjwa mkataba. Kwa hiyo Simba na Yanga walichoshindwa ni hapo kwenye masuala ya dau. Na kweli tetesi zilisikika kwamba watu wanamwongeza, ila yeye aliomba mwenye dau kubwa ndio atakayemsikiliza. Kwa hiyo kama Simba wangemchukua, nao ingekuwa ni addition nzuri sana kwa kikosi. Yaani hakuna winga pale Simba kuweza kumweka nje Msuva mpaka sasa hivi, na angeweza moja kwa moja kupenetrate kwenye kikosi cha kwanza. Vivyo hivyo kwa Yanga. Kwa hiyo Yanga amemotea sasa hivi, hilo ni dodo kwao. Hiyo ni nguvu, ni silaha moja hapo watakwenda kuitumia kimataifa na ina uhakika huo.